Tukio linalotukutanisha leo hapa ni miongoni mwa matukio yanayofanya sisi tumuite Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwana michezo namba moja. Hatumuiti mwanamichezo namba moja kwa sababu tu tunataka kumuita mwanamichezo namba moja, lakini yale anayoyafanya kwa sekta ya michezo. Tukianzia kwenye ujenzi wa miundombinu, kama ambavyo mkataba umesainiwa leo hapa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu hapa Dodoma. Lakini katika kipindi cha miaka minne na ushee hii ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa nchi yetu, tumeweza kufanya mambo mengi kwenye ujenzi wa miundombinu ya michezo. Kwanza tulianza kwa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati mkubwa sana. Ukarabati wa uwanja wa Uhuru unaendelea, lakini tukaanza ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo wa Arusha ambao unakwenda kuwa miongoni mwa viwanja bora na vya kisasa zaidi barani Afrika. Lakini hali kadhalika, kwa vile sisi ni waandaaji wa AFCON, tumetengeneza viwanja vitano vya mazoezi jijini Dar es Salaam, lakini vitano vya mazoezi vitakuwa jijini Arusha hali kadhalika. Lakini vile vile tumeruhusiwa kutengeneza arena ya kisasa kwa ajili ya shughuli za burudani jijini Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais pia amekuwa akigharimia gharama za usafiri za timu mbalimbali zinazokwenda kuwakilisha nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais hali kadhalika amekuwa akitoa zawadi ya goli la mama ambayo chupu chupu ifanye timu ya kina Mavunde ile Yanga iwe tajiri pia kwa hela nyingi ambazo amekuwa akipata. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya jambo ambalo halikuwa limewahi kufanyika huko nyuma. Sijui kama mnaliona, ni jambo linaonekana dogo sana, lakini ni jambo kubwa sana. Timu zetu zote, iwe timu ya taifa ama vilabu ambavyo vinakwenda kutuwakilisha nje ya mipaka nchi yetu, vinapopata matokeo mazuri, Mheshimiwa Rais amekuwa akivipongeza hadharani kwa kutumia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Hilo sio jambo dogo. Rais ana shughuli nyingi na angeweza kujikausha tu akaendelea na shughuli zake akafurahi na kuwapongeza kisirisiri, lakini amekuwa akiwapongeza hadharani. Jambo lile nina hakika linawatia moyo sana wachezaji na viongozi wa timu zetu, na hivyo kutupelekea kufanya vizuri zaidi katika michezo inayofuata. Kwenye nchi hii ambayo ina mambo mengi ya kufanya na Mheshimiwa Rais anayafanya na tunayaona, ikiwamo ujenzi wa huduma za afya, ujenzi wa barabara, uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais ni moyo wake tu mzuri na wanamichezo wake tu ndio unaofanya ashikie bango shughuli za michezo kama ambavyo anafanya.